الأمين صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala tamshukuru, kadhalika tumuomba zichukue rehma na salamu azipeleke kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Natanguliza neno la kukupeni pongezi kwa kikao kama hiki au kwa vikao kama hivi ambavyo kwenu ni vikao vinavyofululiza, kwenu ni vikao ambavyo vinafululiza, ni kikao ambacho kwetu tunavitamani na tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na fadhila zake atupe vikao vingi kama hiki. Waislamu watukufu, ametuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kabla sijaenda hapo, nikianzia katika maneno ambayo yamesemwa na baadhi ya wasemaji ambao walitangulia hapa, walianukuu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqul ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Nakumbukumbu maneno haya yalipita katika masikio yangu tangu tumeanza i'tikafu. Ni maneno ya mwanadamu ambaye aliyefeli. Mwenyezi Mungu asitujalie mimi nawe kwa miongoni mwa waliofeli. Ni maneno ya mwanadamu ambaye alishindwa kutafuta njia ya mafanikio, akachagua njia ya kufeli. Na kwa kuchagua njia ya kufeli, pakawa hakuna matokeo ya kufeli isipokuwa watu wote wenye kufeli huwa wana maneno yenye kufanana. Na Allah akayatunza maneno yao watu wenye kufeli pale wanaposema ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, ole wangu mie fulani nisingelimfanya kuwa rafiki ima mpenzi wangu huyu fulani, laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, kipenzi wangu fulani kawa sababu ya kunipotosha, kawa sababu ya mimi kuacha njia na mwongozo aliokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Yeye ni majuto majuto tu, hana mengine isipokuwa ni yale ambayo yanamjutisha namjutisha namjutisha, kwa sababu hakuwa wala hakuchagua njia ya kufanikiwa, ila alichagua njia ya kufeli. Ndugu zangu, wenye kukaa kikao kama hiki, hao ndio watu ambao wamejua ni nini mafanikio. Lakini pili, baada ya kujua ni nini mafanikio, wakachagua njia au wakaitambua njia ya kuyafikia mafanikio. Na baada ya kuitambua njia ya mafanikio, sasa wanayatafuta mafanikio. Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa rehema zake atujalie kwa miongoni mwa watu ambao wamepata mafanikio. Sidhani kama niweko katika ratiba ya kutoa mawaidha, lakini mimi nadhani tangu awali niliambiwa nitasalimia, na mimi ningelipenda nisalimie. Najua kwa waliopita, wakubwa waliopita hapa na watakaokuja, bado tuna haki ya kustafidi sana kutoka kwao. Nyinyi na mimi sote tuendelee kupata faida. Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, salamu zangu mie kwenu ziwe ni maneno ya shukrani kwanza kwa kupata mwaliko huu.
Kwa kupata mwaliko huu, mwaliko ambao kutufikia kule kwetu ni mbali, lakini hatukupata mwaliko huu bure. Matokeo ya kupata mwaliko huu ni udugu, mapenzi ya kweli, udugu wa kweli, ukhuwatul Islam wal wahda bainana, ule umoja na udugu wa kweli wa Uislamu baina yetu ndio imekuwa sababu kubwa iliyotufanya leo mimi niko hapa nawakilisha baadhi ya watu wa Maswa au watu wa Simiyu. Tumekuwa tuna mahusiano mazuri Maalim Denge na viongozi kwa ujumla walioko hapa wamekuwa wakifanya jambo ambalo kila msemaji hapa amekuwa akilisema mara nyingi kwamba kusema pepo ya wasikilizaji hakuna, wala hakuna pepo ya msemaji, bali kuna pepo. Saidieni, pepo ya nani? Watendaji. Sasa hii pepo ya watendaji hii, hapa tuna fundisho kubwa zaidi tunalipata sisi, na ndio hapo nitakuanzia mimi, kama nikusema kidogo nitasemea hapo kwamba pepo ya watendaji ambayo sisi kule ilikuwa ni sababu kubwa ya kunifanya mimi leo na naitika mwaliko hapa ni ule udugu wa Uislamu, kwamba hauji Uislamu au udugu wa Uislamu kwa kuwa nimesema mimi Muislamu au nimetamani kuwa na udugu wa Kiislamu au sisi ni kadha, kusema kwetu na kusikia kwetu haijawa sababu, bali sababu ni ule utendaji wetu. Nyinyi yawezekana mko humu waumini wa msikiti au misikiti ya jirani, kwamba huwa mna desturi ya kuwatuma wazee wetu na viongozi wetu, akina mzee Zuberi, akina mzee Ali, akina Maalim Koge na wengineo, viongozi mmekuwa mkiwatuma, wanakuja timu kubwa kwa ajili ya kuja jenga misikiti huko kwetu Simiyu. Mmekuwa mkiwatuma, mnawapa sadaka zenu, na sadaka mnazowapa nyinyi mmebaki huku, lakini hamjui kinachofanyika huko. Mna ada, ni jambo mmekuwa mkilifanya mara nyingi, si mara moja, mmefanya takriban mara kadhaa. Sasa zile sadaka mnazowapa na wakaja huko, miongoni mwa sababu zinazonifanya mimi niwepo leo hapa ni matokeo ya ule ukweli wa kile wanachokifanya wazee hawa wanapokuja wakiwa mikononi mwabebesha dhamana na amana. Kwa safari walizokuja tayari kule kwetu tumeshatujengea misikiti mitano.
Takbir!
Tayari pana misikiti mitano, sio tu msikiti, yaani kama msikiti kadogodogo, la, ni misikiti mikubwa ya bloku, misikiti mizuri. Tulizoea kule makanisa ndio yanajengwa, lakini ilizoeleka kule kwamba wakija watu kujenga, ikitokea sasa msikiti ujengwe basi, maana si msikiti ujengwe, maana haijatokea, tuseme kwamba imetokea sasa msikitini pale kuna singi linatengenezwa au kuna kadha, kuna maboresho fulani, basi kwa ile misikiti yetu ya zamani ikitokea hivyo, basi kuna tajiri fulani au Mwarabu fulani katoka huko ndio kaja kufanya. Sio Waislamu walichanga pesa zao, walichanga sadaka zao, zinakwenda kujenga kuanzia hatua ya kwanza msingi mpaka wanaomaliza msikiti. Ni jambo ambalo halipo, halikuwepo jambo hili. Hawa wazee watakuwa ni mashahidi kwa jambo hili. Lakini kama hivyo haitoshi, pia wazee hawa wamefika kule, wamesilimisha watu kila kijiji, kila kijiji. Maana misikiti tunayozungumza ni misikiti ambayo inajengwa vijijini, haijengwi kwamba misikiti hii sasa imefika mijini, pale mjini, katikati ya mji sasa kuna Waislamu wengi, kuna kadha kadha, basi ndio wanakwenda kujenga misikiti hao.
Elekea misikiti wale ambao ni wahitaji wa misikiti. Kuna ardhi inaitwa Masela. Ardhi ya Masela, tangu ardhi ya Mwenyezi Mungu imeumbwa pale na pakawa mji, tangu imekuwa mji haikuwahi kutoka adhana ya swala ya jamaa, Waislamu wanaadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, kwamba watu wakusanyike wasali swala ya jamaa, haijatokea. Lakini wazee hawa wameweka msikiti katika eneo hilo, na leo Allah Subhanahu wa Ta'ala anadiwa pale na Waislamu wanaitana hayya ala salah. Huo msikiti wa Masela ndio msikiti mkubwa kuliko misikiti yote ya wilaya ya Maswa. Ni kazi iliyofanywa na watu waliotoka Unguja, watu waliotoka Matemwe, wametoka hapa leo wameweka alama katika ardhi hiyo. Lakini wamekuja na sadaka mlizowapa ni kwa ajili ya kujenga msikiti wa Masela tu. Sadaka walizokuja nazo ni kwa ajili ya kujenga msikiti wa Masela. Kabla ya Masela niliwaambia wazee, twendeni kwanza kidogo kumkaone pia na huko. Tulipoanzia hapo kuonyesha, kisha tule kazini sasa, tulikuta ulikuwa ni msikiti ule kujengwa tope, tena waliojenga walikuwa ni watu ambao wameingia katika dini. Imamu wao Mwenyezi Mungu amekadiria, amekufa, kazikwa kipagani, hawana wa kuwaauni na kuwasaidia kwa namna yoyote ile, hakuna. Na baadhi ya wengi ambao walikuwa wameingia katika dini kwa kumfuata yule imamu aliokufa, hao na wenyewe pia wameshaanza kurudi katika upagani, na wao tayari wengine wameshakuwa warokole, wengine wameshakuwa wanani, tayari wamebaki Waislamu wachache kabisa. Imamu tayari kazikwa, amekufa, kazikwa kipagani. Waliobaki wana nusura hao, wana salama waliobaki hapo. Tukapita pale, wazee akasema, kwa hii sadaka tuliyopewa hii, na hapa tutajenga msikiti, hata kama utakuwa ni tumeishia kwenye dirisha popote tunapoishia hapo, lakini tutaihakikisha sadaka hii, tutajenga kule, lakini na hapa tutaweka walau kidogo. Lakini kwa shani ya Allah na kwa uadilifu kwa Mwenyezi Mungu aliwapamba nao, tunaomba Mwenyezi Mungu awapambe kwa adala namna hiyo. Kwa kazi walifanya hapo, waliondoka Maswa, waliacha misikiti miwili, walijenga msikiti huo wa Masela na wakajenga msikiti hapo Zanzuri. Na hiyo misikiti niliyosema hiyo yote imejengwa kuanzia msingi mpaka juu, wamemaliza tofali za juu ya leta. Na baada ya kumaliza hatua hiyo, kwa amri ya Mungu na kwa fadhila zake, safari iliyofuata wakaongeza msikiti mwingine. Safari iliyofuata, safari ya mwisho iliyokuja, pia wamejenga misikiti mingine miwili baada na mahala maarufu ni Nduki au Ndegesela. Umetimiza misikiti mingapi Waislamu? Mitano. Sasa haya ni matokeo ya kusikia, lakini ni matokeo ya kusema. Kusema na kusikia hakukuwa ndiyo matarajio yao, bali matarajio yao yalikuwa ni kufanyaje? Ni kutenda. Na kwa kutenda hatuna wasiwasi, tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kwa waumini, akasema i'malu. Allah alichokitaka ni isti'malu, tendeni. Allah anataka kuona mnatenda. Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam anataka kuona wafuasi wake si wasemaji, bali bwana mtume anataka kuwaona wafuasi ambao wenye kutenda. Kama haitoshi, waumini nao kadhalika wanapimika, hawapimiki kwa maneno wala hawapimiki kwa usikivu mzuri, bali wanapimika kwa kutenda. Mbele yetu haya ni kati ya mambo ambayo nyinyi mmekuwa mkiyafanya na sisi kule kwetu Simiyu yamekuwa kitufaidisha. Lakini kama nilivyosema, katika misikiti hiyo Watu wote walio katika misikiti hiyo, wote wanaosali katika misikiti hiyo ni watu wageni katika dini, hakuna aliyezaliwa katika dini. Sijui maonea choyo, mbona msemi takbiri hapo? Basi mimi nitasema takbiri. Kumwingiza mtu katika dini jambo dogo, yaani kumtoa mtu katika ukafiri kwa kazi aliyokuja kufanya, amekubali la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, jambo dogo hilo jambo. Duniani kuna kitu kilicho bora kuliko kumtoa mtu katika ukafiri ukamwingiza katika Uislamu? Lipo lingine bora kuliko hilo? Sasa umekuja ukaleta nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msikiti ukajengwa, nyumba ya Allah. Nyinyi mnafahamu, sidhani kama nina haja kuelezea faida ya kujenga msikiti. Mwenyezi Mungu anakujengea nini peponi? Akujengea nini? Kuna kasri kule peponi. Kama haijatosha lile kasri, pia unapata ujira wa kumtoa mtu katika ukafiri na kumleta kwenye dinul istislam. Anakuwa mustaslimun lillah, unamsalimisha, anajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa juhudi ambayo umeifanya wewe. Wakifika hawa wazee kule, mji mzima wanajua Wazanzibari wamefika. Hivi sasa na ratiba tarehe 7 ya kuondoka hapa kuja wapi? Simiyu, Maswa. Kule ninapozungumza nanyi hivi sasa, katika Jumatatu zilizopita tumeshatangaza sisi kwamba jamani, tunaanza mapokezi na maandalizi ya mapokezi, tunaanza maandalizi ya mapokezi. Siku akifika wazee hakulaliki, watu wote wanajua wanakuja wageni wetu. Wakifika watu wanajua kazi wapi, tunaanzia wapi. Wasiokuwa Waislamu na Waislamu kwa ujumla, akili na mawazo, wote wanafikiri wageni wetu, na ujio wao hawaji bure, isipokuwa kuna watu wa nyoyo zinagusika, nyoyo zinazungumza, kuna kitu kinakuja, tunakuja kupokea. Lakini si kupokea kwa maana ya faida kupeleka nyumbani petu, bali kuna faida, kuna zawadi ya imani inaletwa. Wanaingia katika ardhi ya Maswa, na wakishafika hapo, kesho tukipanga, jamani, kesho ni kijiji fulani, basi watu wako nyuma wanafuata. Wazee wangu wale mashahidi, tunafurahia hali ile. Akina mama, baadhi ya akina mama wanabeba tofali. Insha Allah safari ijayo inawezekana tuka katika hali ya watu, ili watu wajionee tunachokizungumza. Mungu tunaomba tujalie siku moja tuweze kutengeneza zile short video zile ambazo tunatupiana kidogo, watu wanarekodi rekodi. Safari nyingine angalau ziwe kama kumbukumbu Mzee Zuberi, ili angalau misikitini mwetu humu, katika misikiti yetu hii, basi watu ziwekwe angalau mimbari, tutakitaka kuona basi angalau aonyeshwe au zile angalau video tu zile zinapita, mtu anaona. Akina mama wanabeba mawe, akina mama wanabeba tofali, wao pesa hawana, uwezo wa kujenga msikiti hawana, hawakuwa Waislamu awali, wamekubali shahada. Kwa hiyo wanasilimu, wakishasilimu wanaingia kazini. Haya ndio maisha ya masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ardhi tunaizungumza Simiyu, tukizungumza kwa maana anzia Shinyanga, wale ambao wanatembea, Mungu awajalieni, anzia Shinyanga kihistoria, njoo Simiyu kwa sasa, hapo ndio wilaya ya Maswa, Bariadi, Meatu, Kishapu, hizo wilaya tunazungumza hapo ni miji ambayo ina historia ya upagani, sio Uislamu. Ni miji yenye asili ya upagani, na Msukuma hana asili ya kuwa na dini. Si unasara, si Uislamu, hana asili hiyo. Msukuma ana asili ya kuishi kipagani, dini yake mifugo yake, dini yake jembe lake. Lakini kuna watu Mwenyezi Mungu amekadiria kule, wamekubali la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili ni jambo ambalo mimi mara zote napenda kusema kwamba hata huku kuna misikiti inajengwa.
Hata huku na madrasa zinahitaji kujengwa, lakini kila mmoja anapaswa kuiruhusu akili yake na kuiruhusu mawazo yake. Hivi kujenga msikiti Zanzibar itakuwa sawa na kujenga huko? Kila mtu atafakari mwenyewe kwamba wewe mwenyewe ujipime mwenyewe uone kwamba kujenga msikiti Zanzibar, mimi bahati nzuri si mzaliwa huku, si mkuzi wa huku, nitakuja na staajabu. Nilikuwa namwambia mzee vijana, nasema lau kama pangelikuwa pana dua, tena kana wa mashehe wanafundisha. Kuna dua kama zipo hizo, basi unapiga ile dua kama umeswitch vile. Bonyeza papo, ukishapiga dua yako, msikiti unahama, unatoka hapo unahamia huko. Basi ingelikuwa hivyo dua hiyo hapa sasa hivi ningeshangaa nyinyi wote itikafu sasa mngepambauka hivi mko Simiyu kule. Ingelikuwa ni jepesi hilo jambo. Ingekuwa hivyo. Kwa maana tunatamani misikiti kama hili nzuri. Tunatamani msikiti hii basi ingekuwa pale katikati ya mji. Pate msikiti kama huu ukaweka katikati ya mji pale kwetu, watu wanataka kusali msikiti mingine, watakuwa wanakuja kuangalia, wanapata hizi feni na taa nzuri na zulia nzuri, wanaona raha. Haya ni sehemu ya mambo ambayo yanafanywa na timu ambayo inatoka hapa Matemwe na wadau wao kutoka maeneo mengine wanahudhuria katika miji yetu na dini inafanyika. Kwa hivyo istimali, utendaji katika dini ndo dini. Waislamu, dini laisa al-imanu bitamanni. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia hivyo kwamba imani ya Uislamu, huwezi kuwa mu'min eti kwa kuwa unasema kwamba mimi natamani kuwa muumini, unatamani kuwa muumini basi utakuwa kuwa muumini. La, Waarabu walikwenda wakasema amanna ya Rasulullah, waambia Mtume tumeamini sisi. Allah akamwambia Mtume, waambie wala taqulu amanna waqulu aslamna, msiseme nyinyi mmeamini. Hamna fursa ya kusema mmeamini. Unasemaje umeamini wakati bado hayajakufika yale ambayo yamewafika wenzio? Wewe umetoka tu from nowhere huko, unasema ashhadu an la ilaha illallah anna muhammadar rasulullah, faqat umemaliza hapo tayari unasema mimi nimeamini. Hapo bado akina Bilal bin Rabah yamewafika yapi? Akina Bilal bin Rabah wanalazwa chali kwenye ardhi yenye mchanga, tena mchanga wa moto. Umayya bin Khalaf anachukua jiwe zito anaweka juu ya kifua cha Bilal bin Rabah. Anamwambia Bilal, sitakuacha hivi, nitakutesa. Anapigwa Bilal bin Rabah, lakini sikipigwa peke yake, bado Bilal bin Rabah anaambiwa nitakuadhibu namna hii mpaka umkufuru Mungu wa Muhammad na Muhammad. Bilal hajautangaza Uislamu wake kwamba alipita barabarani ananadi kwamba mimi jamani nimekuwa Muislamu. Bali Bilal ameonekana na tabia, anatekeleza Uislamu. Ameonekana Bilal anautekeleza Uislamu. Matatizo ni kuutekeleza Uislamu. Anachokitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuutekeleza Uislamu. Ukiutekeleza Uislamu, gharama lazima ulipe. Lazima ulipe gharama ya kutekeleza Uislamu. Sasa unalipaje gharama ya kutekeleza Uislamu? Ili ulipe gharama, tafsiri ya kulipa gharama ya kutekeleza Uislamu, utatekeleza vipi hiyo gharama? Ndio mambo kama haya. Unapewa dhamana, unapewa amana mkononi, bwana, tunataka msikiti wa Mwenyezi Mungu, basi nataka kujenga, aende kajenge nyumba ya Mungu. Kesho tunatamanishana hapa. Kesho na wewe weke azma, weke nia, na wewe karibu Simiyu uje uone kwamba ile amana tuliowapa wenzetu wameipeleka kwenda kujenga nyumba ya Mungu. Hiyo nyumba ya Mungu tuonyesheni. Lakini kama haitoshi, na ukashuhudie watu pengine kwa ajili yako, pengine kwa sababu ya juhudi utakayoifanya, watu watakubali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kila mmoja Mungu amempa kipawa chake, namna ya kufikisha, kila mmoja Mungu ampa kipawa chake. Kwa hivyo pengine kwa idhini ya Allah na fadhila zake, Allah akajalia ukiwa Maswa sasa na wewe ukasababisha fulani akakubali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Waislamu watukufu, ndio maana akasema kwamba haya ni mambo ambayo sisi kama watu wa Simiyu au watu wa Maswa na Simiyu kwa ujumla, mkoa wa Simiyu, Tunatoa shukrani sana na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupeni nyoyo za ukweli, akupeni nyoyo za kuthibitisha shukurani kwa mapato anayokupeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu akupambeni kwa ukarimu na upole kama vile ambavyo mnavyotufanyia ihsani na mapenzi makubwa ya kutujengea nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa timu mnayoituma kutoka Zanzibar na inakuja katika mkoa wa Simiyu. Lakini pia Waislamu lazima mwende mbali sana mfikiri kwa pamoja. Kuna mambo ya mtu kufikiri binafsi na kuna mambo ya kufikiri pamoja, kila mmoja kwa nafsi yake. Leo kati ya hawa ambao wanaokuja kwa ajili ya ujenzi wa misikiti huko, leo wanakuja hawa wanaokuja, kesho atakuja nani? Leo hawa wanakuja kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili linaishia hapo. Kazi wanayoifanya wazee hawa, kazi wanayotufanyia sisi Simiyu, kazi hiyo hiyo imetamanika, watu wametamani Urambo. Watu wa Urambo na wao pia huko, na wao pia wanatamani wapate. Na kule nakuja kusema si kama watu na misikiti ndio maana wamejisikia kama fashion vile. Watu hawana misikiti, nyumba za Mungu hakuna huko. Hakuna misikiti huko. Watu wanaona watu wanakwenda kujenga misikiti, wanaona la, tungelipata sisi ya Rabbi. Tulikuwa tunazungumza leo katika mkoa wa Geita kuna maombi leo tunazungumza. Urambo wanaomba, lakini Geita pia wanaomba. Huko tunazungumza kuna eneo ambayo inatakiwa kujengwa msikiti. Eneo la kununua ni kiwanja kidogo sana. Ili eneo tulilopo hapa ndani msikiti umejengwa hivi ni kubwa sana hili. Sasa ashumu kwamba uwanja wote na kujenga vyoo na kila kitu kufanana na uwanja huu ndani ya msikiti huu, kwa ukubwa wa msikiti huu, ashumu hivyo. Uwanja huu unauzwa milioni 15 kwa ajili ya kujengea msikiti. Watu wanapambana wapate milioni 15. Wanapeleka pesa kidogo baada ya harambee ya kujichanga, Mungu ajalie na nguvu kidogo. Wanapeleka pesa, mwenye eneo akalipandisha bei, kaja mtu mwingine na pesa nyingi naongeza pesa. Imekwenda eneo imefika mpaka milioni 50. Msikiti itajengwa hiyo. Hapo bado itafuta mchanga, utafuta vifaa vya kujengea. Ardhi tumesha milioni 50 na hali zenu ni taabani, hamna chenu. Waislamu, hali si nzuri huko kwetu, hali si nzuri, si kama watu wanafanya fashion. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, eneo wanalosalia huko ndio ninalozungumza hapa, ambalo pia wazee hawa tayari wameshafikisha maombi yao hayo. Eneo wanalosalia wanalilipia kila mwisho wa mwezi, wamekodi ule uwanja kwa sio Muislamu anayekodishia, kila mwisho wa mwezi wanalipa shilingi 30,000 kwa mwenye nini? Kwa mwenye uwanja wanamlipa shilingi 30,000 ili wao wapate ruhusa ya kuswali pale. Na jengo lao ambalo wanalitumia kwa ajili ya kuswalia, jengo ambalo ndio jengo lao, msikiti wao, sio ukuta hivi, ni turubali kwa miti, turubali sasa ndio limezungushwa pale, limezungushwa turubali, na baada ya kuzungushwa turubali ile sasa ndio ukuta wao, na juu kumefunikwa kadhalika hivyo hivyo. Hapo ndio mistirika. Mwisho wa mwezi walipie, wasipolipia wafukuzwe. Waislamu sio fashion kwamba watu wanataka tu wanatamani kujenga misikiti na Wazanzibari au kwa sababu Wazanzibari wanajenga misikiti ya namna fulani. La, watu wana dhiki. Kwa hivyo lazima ufikirie, leo watu hawa wanatoka Zanzibar wanakuja kufanya kazi ile, kila siku wana nafasi ya kutoka kila siku. Hawa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wana nguvu ya kunyanyuka, watakuwa hai kila siku. Lakini wewe ambaye unasikia hii habari, umekaa pembeni unasikiliza habari hii, wewe umekaa pembeni unasikiliza habari hii, wewe unataka pepo? Pepo unataka watu? Haya ni mambo ambayo ukazungumza hivyo na kusudia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alitumia lugha kali kidogo, na kwa nia ya kutengeneza uelewa na si ukali wa maneno, Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut wal ahmaq man atba'a hawa wa tamanna 'ala Allahi al-amaniya. Mtu asema alkaisu man dana nafsahu, mtu mwerevu ni mtu ambaye ana muda wa kuijutia nafsi yake. Alkaisu man dana nafsahu, mtu mwerevu ni yule ambaye ana muda wa kutafakari kwa ajili ya nafsi yake, ana muda wa kuifikiria mustakabali wa nafsi yake, kwamba mimi leo niko hivi, kesho nakuwa nani mimi? Wangapi leo wako kitandani wamepata stroke? Ni jamaa zetu na vipenzi wetu. Kwani mshakufa hao? Kapata stroke ameshakufa? Bado hai, anaumwa, ana nguvu, lakini hawezi kunyanyua mguu wake, hawezi kunyanyua mkono wake, na kama kaweza basi anakuwa anaburuza. Alitaka lau kama nilikuwa naambiwa kwamba bwana ni jambo nitakuta baada ya saa moja nitakuta mahala atakimbia eneo lilopo. Ni mambo yanakuja. Alkaisu man dana nafsa, mtu mwerevu ni yule ambaye ana muda wa kuijutia nafsi yake. Wal ahmaq man atba'a hawa, mtu ambaye amefeli, mtu ambaye amekosea njia ya mafanikio, mtu ambaye amehasirika sana. Man atba'a hawa ni mtu ambaye anapumbazwa, moyo wake una nafasi ya kumpumbaza, moyo wake hamkubalii kumwacha mke wake, moyo wake hamkubalii kuacha shughuli zake, moyo wake unamuonyesha shughuli zake ni muhimu sana na ana mambo mengi ya muhimu sana ya kufanya. Wal ahmaq man atba'a hawa, kaona kwamba akiondoka pengine akukunyuma, akirudi atapata hasara sana. Watamanna ala Allahi al-amaniya, bado pamoja na dhana hiyo alionayo anatarajia eti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa salama na atampa pepo. Kama mtumwa wa matamanio ya nafsi yake, alafu anadhani kwa ule mtumwa wa matamanio ya nafsi yake bado Mwenyezi Mungu atampa pepo, Allah atamkirimu kheri na baraka. Kweli inawezekana hiyo? Mwenyezi Mungu anamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia araaita man ittakhadha ilahahu hawa afa anta takunu alayhi wakila. Ay maradul hawa ndio inatusababisha tunashindwa kuingia katika utendaji wa kazi, tukabaki na Uislamu wa maneno. Allah anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, araaita man ittakhadha ilahahu hawa, ewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, araaita man ittakhadha ilahahu hawa, wamuona yule ambaye kayafanya matamanio ya nafsi yake, karuhusu matamanio ya moyo wake, katafuta utashi wa nafsi yake, ndio kawa Mungu wake, ndio kiongozi chake, ndio anachompangia taratibu za kuishi. Moyo ndio unapanga namna ya maisha yake. Afa anta takunu alayhi wakila. Ewe Mtume Muhammad, siku ya Kiyama ikiwadia, wewe utapoteza muda, utasimama mbele ya Mungu, unahangaika kumtakia shafaa, unamwombea mtu ambaye alihangaishwa na matamanio ya nafsi yake. Hivi kama unaulizwa wewe swali hilo, majibu hapo nadhani yakoje? Utaweza kwenda kumwombea mtu hivyo? Ndio wewe unaulizwa, utaenda kumwombea? Utaweza? Jawabu lake haiwezekani. Na anapata hasara ndio huyu, ndugu zangu, mwenye hasara ndio huyu asotekeleza au mwenye kusikia bila kutekeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimama katika mimbar, anawaambia masahaba, anawahusia masahaba. Masahaba wanasikia kwa Mtume, wanaingia kutekeleza. Wanajifundisha kwa Mtume, wanaingia kutekeleza. Mtume anawaambia masahaba, alaikum bitaa. Abdurrahman sahabi min ashabi Rasulillah, miongoni mwa hadithi yake, hadithi anasema wa'adana Rasulullah.
Sallallahu alayhi wasallam mau'idha, asema alituwaidhi siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mau'idha, maneno aliyotunasihi Bwana Mtume, wajilat minha alqulub wa dhalifat minha aluyun faqulna ya rasul Allah kaannaha mau'izatan muwaddi'i fawsina ya rasul Allah. Asema tumekaa na Mtume katuambia maneno anatueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajilat minha alqulub, nyoyo zetu zikapata uoga, lakini kama si uoga tu, macho yetu na yenyewe pia yakabubujiza machozi kwa namna tulivyotaabika kwa maneno mazito aliyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wanamwambia ya Rasulullah, kaannaha mau'izatan muwaddi'i, mbona maneno yanayozungumza yamefanana na maneno ya mwenye kuaga. Faausina ya Rasulullah, tunakuomba Mtume Mwenyezi Mungu, hebu fikisha nasaha, tulinganie wewe Mtume Mwenyezi Mungu. Mtume anawaambia alaikum asma usikum bittaqwa. Ambapo sahaba zangu nakuhusieni kuweni wacha Mungu, khafu Allah, kuweni wacha Mungu. Mtume kusema kuweni wacha Mungu maana yake nini? Tendeni sana, mthibitishieni Mwenyezi Mungu mlioyaamini, mthibitishieni Mwenyezi Mungu mnayosema, mthibitishieni Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi mlisikia, masikio yenu yalisikia. Usikum bittaqwa was-sam'i wat-ta'a, na kuhusieni kuwa wacha Mungu, na kuhusieni kuwa wasikivu wazuri. Mkiwa wasikivu wazuri mtasikia na mtatekeleza. Wataa, Mtume anasema na kuhusieni kuwa watiifu. Wa in ta'ammara alaykum al-'abd, hata kama anayekuamrisheni katika utiifu unaotakiwa kuwa nao hapo, hata kama anayekuamrisheni ni mtumwa, katika riwaya nyingine, hata kama anayekuamrisheni ni mtumwa wa Kihabeshi. Waislamu watukufu, tuna dhamana, na dhamana tulionayo ni kuhakikisha kalima la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah inasimama. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika ardhi, kwanza alipoanza kufanya kazi ya ulingano, alitangaza la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Vita yake kubwa ilikuwa ni kupambana na miungu isiyokuwa Allah. Vita yake kubwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kumtakasia Mwenyezi Mungu nyumba ya kufanyia ibada. Vita yake ya kwanza anapigania Baitul Masjidul Haram. Ndani ya Masjidul Haram kuna masanamu. Bwana Mtume anapambana na mambo mawili. Jambo la kwanza ni masanamu yasiabudiwe, lakini pia Bwana Mtume anapambana Masjidul Haram pawe ni kituo cha kuabudiwa Allah na sio kuabudiwa Mungu mwingine asiyekuwa Allah. Tumekaa sisi nyumbani, umekula chakula yako, umekunywa maji yako, umesikia watu wameondoka, wamekwenda jihad, wamekwenda kufanya juhudi kwa ajili ya Mungu na Mtume Simiyu huko, masikio yako yamesikia. Unakaa nyumbani, unalala masikio baridi, unaona sawa, unaona sawa tu, upatia. Hapana, usikubalie nafsi yako hilo. Na nafsi yako kama imeona kitu cha kawaida, basi jiambie nafsi yako inapumbaa tu, mipumbao, kuna mapumbao yameshughulisha nafsi, bali una wivu, bali umia nafsi yako kwamba wenzangu wamekwenda kutengeneza akhira yao, wenzangu wamekwenda kuwatoa watu kwenye ukafiri na kuingiza katika la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wenzangu wamekwenda kumjengea Allah, wanakwenda kupata makasri peponi, mimi nimekaa hapa eti mimi niko bize na majukumu. Jijutie nafsi kidogo, na si kidogo sana, jutia.
Ijadilishe nafsi na pia uhame kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Baada ya kujutia, hama toka eneo moja kwenda eneo nyingine, na lisiwe eneo nyingine isipokuwa ni utekelezaji wa kusikia kwako, kwa kujua kwako. Kule kujua kwako ni kujua, ingia kwenye kutekeleza. Waislamu watukufu, Bwana Mtume anapambana masanamu yaondoke ndani ya Kaaba. Bwana Mtume anapambana ili Kaaba iwe ni mahala pa kuabudiwa Allah mmoja, lakini mambo yamekuwa magumu pale Maka. Mtume amelazimika kuondoka Maka na kwenda Madina. Kabla hajafanya kazi yoyote Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kabla hajafanya kazi yoyote, anakwenda endako, kazi yake ni nini? Anakwenda kutangaza la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, na kisha Mtume anatafuta nyumba kwa ajili ya kuabudiwa huyo la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Anaabudiwa wapi huyo Allah? Sasa alhamdulillah rabbil alamin, hapa kwenu nyinyi wenzetu mmesheheni misikiti, Darul Ulumi ziko nyingi, wa ulul ilmi wako wengi sana. Wakitafutwa waliobeba hazina za ilmu hapa wamelala. Wale watangulia akhera, mnapata muda kwenda kuyazuru makaburi yao, kwamba alikuwa shekhe fulani, alikuwa shekhe fulani, alikuwa shekhe fulani, alikuwa shekhe fulani. Wengine wana makarne na hadithi na majina yao bado yanaishi kwa elimu zao walizokuwa nazo. Mmebeba hazina kubwa ipo hapa, na pengine vizazi kama vilivyokuwa vinaelezwa jana mpaka leo, vizazi vinavyoendelea kuzaliwa, bahati mbaya vinaendelea kuchafua kazi nzuri ambayo ulikuwa. Mwenyezi Mungu akunusuruni sana, tunusuru sote kwa pamoja. Kwa hivyo hazina na akiba na juhudi ilikushafanyika katika ardhi hii. Ndugu zangu, huko kwetu huko hali bado tete, giza kali, bado kuna giza nene huko. Kuna watu wanaomba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, na watu wanafikiri kwamba eti mpaka ili watu wakubali la ilaha illallah mpaka ufike pale wakusanye watu uanze kuwalingania, semeni la ilaha illallah Muhammad. Alislamu dinul khuluq. Jana tulizungumza habari za akhlaqi hapa, mahasinul akhlaq. Watu wanaingia na Uislamu hawapati majumbani pao. Wako hapa kina Malik Kirobo, kama nakosea wataniambia, lakini wao ndio mashahidi. Wakiingia katika ile ardhi, wao wakishavaa kanzu zao na kofia zao, wakipita barabarani tu, ile tukio la kupita barabarani ndio kupita hao wanapita na kwenda, ni dawa tosha hiyo. Lile tukio la kupita kwao tu hao wanapita na kwenda, hilo tu dawa tosha kabisa. Waislamu watukufu, katika msafara huu tena hasa vijana wenzangu, umeeni sana katika msafara huu unaozungumza, wanatoka watu huku wanakuja kujenga misikiti kule, wanaoliongoza kundi ni wazee, si vijana kama mimi, watu wazima, miaka 60, miaka 70, miaka 80. Si jambo dogo, si jambo dogo hili, ni jambo kubwa. Kwa kweli natamani hata wakisimama kidogo, ndio Waislamu mtamani kuwaona. Naulizeni nyinyi Waislamu, mtamani kuwaona hawa wanaofanya kazi wananyanyuka wanakuja huko? Mtamani kuwaona hawa wazee na wazee?
Naam.
Hamtamani?
Natamani kuwaona tupate kuiga.
Allahu Akbar. Wazee naomba msimame kidogo, mzee Mahmud, mzee Zubair, tafadhali naombeni msimame wazee.
Takbir!
Mwalimu Juma.
Allah Takbir! Allah
Allahu Akbar. Mwalimu, mbona simame wewe kijana bwana? Wewe sio kijana bwana. Si ndevu nyeupe hizo tunaziona sote. Akinyanyuka hapo na agana na nyonga, si ndivyo? Wanasimama wazee hao. Imamu ametoka. Lakini bado hakuna wengine huko. Sheikh tafadhali, wewe sio kijana bwana. Nikisema tu tunanyanyuka sote jamani, si jambo lenu? Jamani mnaambia wazee kama hawa ni vijana hawa.
Sakasaka.
Mzee Zaka Zaka, tafadhali bwana, simama bwana. Sallu ala nabii. Takbir. Huyu bwana sio kama anajua kupikia biriani kule, hasio anapikia pilau peke yake, lakini pia akifika kule tofali zinamjua ni nani bwana. Lakini wazee wetu hawa wanafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuhami na kutunyanyua na kujenga Uislamu katika ardhi yetu. Na timu ni kubwa, lakini nawaona waliosimama hapa ni hawa wazee. Tafadhali mkae. Kwa kifupi, hawa unawaona ni wazee wetu ambao wanashirikiana nasi, wanatusaidia kuhami na kunyanyua Uislamu katika ardhi yetu. Wako na vijana wenzetu kina Mwalimu Kirogo, ni vijana. Simameni Sheikh, tafadhali. Mwalimu Uthman, simameni bwana. Inawezekana kuna mtu moyo wake sema waenda wazee tu, na hii pia vijana mmo. Vijana wenzangu tuko pamoja. Sio wazee peke yao wanakwenda, na hawa bwana ambao wana uwezo wa kuangalia mpira kama sisi kama tulivyokuwa kusema Sheikh hapa, na wao pia wanakuja, lakini pia zile stories za vijana vijana pia wanazo pia. Kuna muda wao wa kuanzisha mambo yao. Ukifika ule muda kwanza zile shughuli zingine zinafanyika, na zikimalizika zile shughuli zinapanda juu tofali za kule, na tofali za kule kwetu ni tofauti na tofali za huku. Mawe ya kule kwetu ni tofauti na mawe ya huku. Mawe ya kule kwetu mazito kweli kweli, au nakosea wazee? Mawe ya kule kwetu ni tofauti. Chuma hicho mzee mkafikiri na waswalisheni kwa alhamdulillahi rabbil alamin. Huyu bwana akifika kule watu na jina lake anajulikana kule. Yeye na mwalimu Zaka Zaka huwa na vitengo vyao maalum vinajulikana, naamini. Lakini hayo ndio wanayofanya wakiwa huko. Kwa hivyo sio kwamba wako mbele kutusalisha tu, baada ya kwenda kusali tunaingia kutekeleza yale ambayo tumemwambia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Uislamu mtukufu, Uislamu unataka kutekelezwa, na bila kutekeleza hatujawa Waislamu. Na kumalizia, ipo methali ambayo mimi binafsi huwa napenda sana kuishikilia na kuambia Waislamu. Ni ina maneno makali kidogo, lakini naombeni niyavumilie, ndio yako hivyo hivyo. Naombeni niyavumilie, ndio yako hivyo hivyo. Maneno haya yanasema hivi: Alislamu dinun lam yusi birrijali wal-nisraniya laysat bidinin asaba ar-rijali. Anasema Uislamu ni dini ya Mungu kweli kabisa, na wala haina wasiwasi, haina mashaka, imethibitishwa na Mungu mwenyewe kwamba ndio sawa sawa. Lakini bahati mbaya Uislamu umekosa wanaume. Wanisraniya laysat bidinin, unasara sio dini kabisa, sio dini ya kweli hiyo. Asaba rijali, unasara umepata nini? Unasara umepata nini? Umepata wanaume wanaofia. Uislamu unaelewa vizuri hapo, sijakusudia kutukana eh? Nadhani naelewa nia yangu, si ndivyo? Jamani, mbona mmekalia kimya au mshatafsiri vile? Alislamu dinu lam yusib rijal. Kwa nini Uislamu hujawapata wanaume wa kupigania? Kwa nini Uislamu hujawapata kuufia? Ninyi mnajua kwa nini Uislamu hujawapata kuufia? Hazina ya elimu hatuitumii, hazina ya nguvu kazi hatuitumii, hatuna rasilimali watu tunataka kuwatumia, lakini mbaya zaidi na uchumi aliotupa Mwenyezi Mungu kama rasilimali, kadhalika na wenyewe pia hatuitumii vizuri. Kuna wanaume hapo? Wapo wanaume hapo? Lakini wenzetu manasara ni dini imekuja. Watu wa tarehe, watu wanaofuatilia historia vizuri ya Uislamu na Unasara, namna ulivyokuja ni bayana kwamba Uislamu ulitangulia kabla ya Unasara katika maeneo yetu ya East Africa. Lakini angalia kwa nini imepatikana mapinduzi makubwa namna hii. Leo Unasara unaonekana una nguvu na unaendelea kutumia nguvu kubwa na gharama kubwa mpaka katika miji ambayo ina athari nzito za Kiislamu kama nchi ya Zanzibar. Unasara unapiga hodi kwa nguvu kubwa sana huku na juhudi kubwa sana wanazifanya, na wanaumia nyinyi kuendelea kwa hivi mlivyo. Wao ni wanaume, kuna wanaume kule wana muda kufikiri, wana muda mwingi, nyoyo zao, akili zao, vyote vimetaalaka kwa pamoja na nguvu zao wameziunganisha Rasilimali zote walizonazo wanazitumia kuhakikisha kwamba unasara utaingia ndani ya majumba yenu, japokuwa unaitwa Abdullahi. Utaingia unasara ndani ya majumba yenu, japokuwa una familia yako yote na kina Halima na kina Saadia. Unasara utaingia ndani ya majumba. Ukafiri lazima uingie, wala kwa sababu kule kuna rijali. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaoitwa rijalu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio wanaoitwa rijalu leo. Lakini kikundi kinachotoka Zanzibar kinakuja kwetu Simiyu, hawa ni rijalu. Tuombe Mwenyezi Mungu awapambe kwa sifa hizi. Tuombe Mwenyezi Mungu na sisi sote atupe tabia, atuwezeshe tuwe na tabia ya kuungana mkono katika kheri. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe na uwezo wa kushirikiana na kusaidiana kuhakikisha kwamba yale tunayofanya yatakuwa ni sababu ya kutupa matokeo siku roho zetu zitakapokuwa zinatoka, na hatimaye ni sababu kutuingiza katika pepo. Waislamu, mimi sikuwa na mawaidha na shekhe hapa aliniambia nile muda kidogo kwa ajili ya ratiba ambazo yeye alikuwa anazijua zaidi, na mimi nikapenda kusherehesha hapo hapo tu katika kazi ambayo inafanywa na ndugu zetu katika eneo letu la Maswa katika mkoa wa Simiyu. Alhamdulillah rabbil alamin, nadhani mtakuwa mnaelewa kwamba kuna nini, lakini pia timu ambayo imeitaja, kama kuna mtu atakuwa ana kitu anataka kuuliza au kusema, basi hao ndio wenye jambo lao. Mimi nimekuja kwenye itikafu, nikimaliza najiondokea zangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tablighi inaita Kalkudhari. Ni watu wa vikao na makumbi, mtasema maelezo sio nini? Mswada. Mswada, lakini hapa sio pake mswada. Mmeona Kalkudhari ile jana hapa katika baadhi ya maelezo nilikuwa naeleza, nilitoa maneno yale matatu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, man kana lahu quwwat falyatasaddaqu biquwwati, ambaye Allah kamjalia nguvu basi zile nguvu zake pia zitoe nini? Sadaka. Na wasio na tukatoa kigezo kwa Nabii Musa kule alipotoa sadaka, Allah kamzidishia, kamjalia ajira, mke na hifadhi, au sio? Lakini man kana lahu mala falyatasaddaqu bimali, aliyejaliwa mali atoe sadaka nini? Mali yake. Wa man kana lahu ilman falyatasaddaq biilmi, na aliyejaliwa ilmu basi aitoe sadaka ilmu yake. Na kule kuitoa sadaka ile ilmu, yeye ndio kufaidika na ilmu ile, lakini atakapokuwa kakaa nayo tu yeye mwenyewe haitamsaidia kitu. Au mnasemaje? Hata ile mali utakapoitoa sadaka ndio inakufaa hivyo. Usipoitoa sadaka ikibakia tu itawafaa wale ambao utawaachia baada ya wewe kufa, ama sio? Sasa alau hii mali kidogo itawasaidia utakaoachia, au sio? Sasa watajua wao kama watalewea, watahonga, watajua wao, ila wewe utakuwa huna kitu, au sio? Kadhalika na ile elimu vile vile, elimu ndo kabisa haitomfaa wewe wala wao. Alafu imani, nguvu ndo kabisa hazitokufaa wewe wala mtu mwingine. Sasa unapovitoa hivi vitu ndo wewe unavipatia faida. Sasa kuna kigezo hapa jamani. Hawa wametenga mambo mawili, wametumia mali, wametumia na muda, sawa eh? Lakini kule pia wanatumia na nguvu. Vitu vingapi? Nguvu, mali na muda. Na hivi vyote vitu hivi ishi. Muda ndio kitu cha kwanza ambacho utakwenda kuulizwa akhera, ama sivyo? Muda wako uliutumiaje katika dunia? Sasa ndio utaeleza uliswali yakiwemo na hayo mengine. Sasa bwana, muda wao wameutumia, ardhi wanaitumia kutoka hapa mpaka huko Maswa ni ndefu. Sasa itakwenda kuangalia ushahidi mbele ya Allah kwamba hawa mabwana walipita hapa takriban mara tano, anasema bwana, walipita ardhi hii kutoka mpaka Maswa. Inawakalia ushahidi wa bwana kwamba waliikanyaga kwenda kufanya nini? Kujenga misikiti. Kwa hiyo kama Allah akasema ukijenga msikiti yeye anakujengea kasri peponi, hao jamaa watakuwa na makasri mangapi? Si tunafahamiana?
Yaani hiyo ni kutumia muda tu, mbali mali walioitumia. Sasa nauli kutoka hapa mpaka pale Shedege kanambia takriban 180,000. Kama zitapungua sawa, lakini 120,000 zitafika. Sawa. Sasa hizi gharama ambazo wao wanatumia fi sabilillah. Mimi nasema nauli tu, sijasema kula. Sasa kama Allah akasema unapotumia moja yeye analipa mara 10 yake. Sawa? Sasa piga hesabu wewe. 120 mara 10. Sawa? Lakini Allah hakuishia sema ila adhafu kathira, sio? Ndio huyo ndio Allah. Mali hiyo. Alafu kuna nini? Nguvu. Mambo mangapi? Sasa kuna watu katika dunia hii wanazo mali wao, ila muda wa kuzitumia hawana, au sio? Yaani muda wao hawana katika kushiriki katika mambo kama haya. Basi kama kuna mtu anataka ashiriki kwa mali, watu wa kutumia muda wapo. Simefahamika? Yaani watu wa kutumia muda kwenda katika hizi harakati za kujenga hiyo misikiti na madrasa na mambo mengine, watu wapo au tupo sisi, muda wetu uko free.
Takbir!
Sisi uraibu wetu, mimi nilisema hapa sijui hata kutizama mpira, kutizama sijui. Lakini unaweza ukashangaa kwa sababu unajua wewe kutizama ni kufungua macho, ndio sio? Si hapa sinakuoneni. Lakini simjui nani jina lake wala katoka wapi, wewe sikujui. Au sio? Nikasema hapa kutizama mpira sio ile kuangalia macho. Mimi nikienda kuuokota ule mpira, alafu nikisema eti nataka nikupe kwa kuupiga, utaenda kule. Wakati mwenyewe uko huko. Niliposema sijui kuutizama ule una mambo sijui offside, sijui una penalty, sijui una free kick. Sijui zinakuwa ili iwe free kick iwe vipi, wala sijui ili iwe